E bwana, mambo ni vipi? Ni wakati mwingine ambao of course nakuwa nasogezeana news ambazo zimeweza ku blow up sana na kuwa ni tishio kubwa sana naweza nikasema katika mitandao ya kijamii, kwa sababu mitandao ya kijamii bwana haina limits ya kitu chochote ambacho kinakuwepo kina be uploaded kipande hicho. So issue ambayo imekuwa ni gumzo sana ni kutokana na moja kati ya superstar kutokea hapa 255 kuwa ni moja kati ya watu ambao wameweza kukerwa kwa asilimia kubwa sana na kuweza kuhuzunishwa pia na kitendo ambacho kimeweza kutokea ambacho of course kimeweza kutrend sana kwa hizi siku mbili, ambacho of course kinamuhusu mwanadada ambaye ameweza kutendewa ukatili wa kijinsia kwa kuweza kubakwa na wanaume watano, kwa ambaye location yake inasemekana kwamba ni kipande cha Yombo Dovya ambako huko anakaa. So huyu ni mwanadada ambaye of course age yake ni kama miaka 16 hivi, ambayo ina rank hapo 16 17, ambaye of course ni mwanafunzi, lakini kesi yake study kubwa ni kwamba alikuwa na engage kwenye mahusiano ya kimapenzi na mume wa mtu ambaye of course ni mume wa mke wa afande, ambaye huyu bwana akaweza kuchukua maamuzi mazito baada ya kuweza kugundua kwamba huyu mtoto bwana amekuwa akijihusisha na mahusiano ya kimapenzi na mume wake. Baada ya hivyo bwana akaweza kumitia au kumkodia vijana watano ambao of course wakaweza kumfanyia kitendo cha kikatili au cha kinyama zaidi baada ya kuweza kumbaka. So wakawa wanambaka lakini pia wakiwa wana record video au sio bana, ambazo of course zimeonekana dhahiri shahiri amekuwa akimuingilia vibaya sana na kuweza kumharibu binti huyu maungo yake, ambayo of course si kitu kizuri, na hichi bwana kimeweza kumnyanyua moja kati ya celebrity kutokea hapa 255 na kuweza kupaza sauti kwa ukubwa sana, na huyu si mwingine bali ni Zuchu. Kumbuka Zuchu bwana amekuwa ni moja kati ya artist ambao wana engagement kubwa ya watu, lakini pia ana influence kubwa zaidi kwenye social media kutokana kwamba anafuatiliwa na idadi kubwa ya watu. So hii news bwana imeweza kumkela kwa asilimia kubwa sana. That's why katika kipande bwana cha Insta story imeweza kuonekana dhahiri shairi kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo alivyohuzunishwa, kwa sababu ameweza kuposti takriban kama posti tatu zote akiwa analalamika kwa kiasi kikubwa sana kwamba serikali inatakiwa iweze kuchukua hatua kuweza kuwachukulia hawa watu watano ambao wameweza kufanya hii kitendo kwa huyu mwanamke au kwa huyu mtoto kwa kuweza kumuingilia vibaya kutokana na ili jambo ambalo lina trend kwenye mitandao ya kijamii. So hii ni issue ambayo inamuonyesha dhahiri shahiri kwamba Zuchu bwana ameweza kukasirishwa sana na hichi kitendo ambacho huyu mtoto ameweza kukipitia, ambacho of course kimekuwa ni trending story kwa asilimia kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu video zimezidi kusambaa, japokuwa serikali pia imetia nia kabisa kwamba watu wasiweze kusambaza video kama hizo, kwa sababu still zitakuwa zinamuathiri pia kisaikolojia huyu mtoto ambaye ameweza kupata na hili tatizo, huyu binti ambaye ameweza kupata na hili tatizo, kwa sababu hili mentally inaenda kumuaffect kisaikolojia na kuweza kujikuta sometimes anaweza kuchukua pia maamuzi ambayo ni mabaya zaidi. So Zuchu bwana ameweza kukasirishwa sana na kufikia stage bwana ya kuweza kuilalamikia sana serikali na kuweza kuililia kwa kiasi kikubwa sana, haswa polisi, kuwadai kwamba mwanamke ambaye ni afande ambaye ameweza kusababisha huu mchongo kuweza kukamilika kwa huyu mtoto kuweza kukamatwa na kufanyia kitendo hicho, amedaiwa kwamba ameweza kupelekwa kizimbani, lakini kwa hawa watu watano bado inaonekana kama bado hawajaweza kuwekwa wazi kwamba ameweza kuwekwa. So kwa demand ya Zuchu anachokitaka ni kwamba wachukuliwe na zionekane kama vile ni picha au ni videos wakiwa wanapelekwa kabisa polisi lumande na vitu kama hizo, ili hatua zingine ziweze kuchukuliwa kabisa, kwa sababu vitendo kama hivi vimekuwa vikiwatokea watu wengi sana na especially kwa wanawake, na kwa dunia sasa hivi inavyokwenda, pia hata wanaume wengi pia wamekuwa wakipitia unyanyasaji wa kijinsia kama huu. So hivyo kama hakutochukuliwa zile hatua za kuweza kuonesha dhahiri shahiri kwamba wanapelekwa katika vituo vya polisi na kuweza kuchukuliwa hatua na sheria kabisa zimeweza kuchukuliwa, angalau watu wengine wazidi kupata hofu kufanya vitendo kama hivi, basi huenda ikawa ni changamoto kwa hapo baadaye, na huenda pia ikaweza kuonekana pia hata watoto wa kiume wakawa wanarekodiwa vitu kama hivyo na kuweza kufanyiwa unyanyasaji kama huo. So amepaza sauti kubwa sana na kudhihirisha pia jinsi gani ambavyo ameweza kuchukizwa na hichi kitendo, lakini pia katika mahojiano yake pia na watangazaji wa redio ya Wasafi pia wakaweza kuweka wazi kwamba vitendo hivi ambavyo vimeweza kufanyika pia vinazidi kuumiza jamii na kuweza kuonesha picha mbaya pia, kwa sababu waliohusika pia kufanya kitendo hicho inaonekana kabisa wapo kwenye jeshi la polisi, yani wamepata ajira kwenye jeshi la polisi polisi, basi kwa namna hiyo inamaanisha kama vile wanaliaibisha pia hata jeshi. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na Zuchu pia ameweza ku rise up kwa asilimia kubwa sana na kuweza kupaza sauti katika level ya hali ya juu kutokana na hichi kitendo ambacho kimeweza kuhappen kwa huyu binti ambaye ameweza kunyanyaswa, naweza nikasema kijinsia, kwa sababu kumekuwa kuna sheria mbalimbali ambazo zinawekwa ili ziweze kufuatwa, na of course kama sheria zipo basi inabidi zifuatwe na hawa watu waweze kuchukuliwa hatua kutokana na kitendo ambacho wameweza kukifanya, na pia tuweze kujua pia ni nini ambacho wataenda kufanyiwa wao, ni adhabu gani ambayo wataweza kupewa, ili angalau iweze kutiwa hofu pia kwa watu wengine kuweza kufanya vitendo kama hivyo vya kinyanyasaji. So kwa upande wa Zuchu ameweza kupaza sauti hiyo na kuweza kudedicate ujumbe wake kwa kuweka hashtag kwa polisi, jeshi la polisi, lakini pia kuweza kumfikishia taarifa Mama Samia Suluhu Hassan, naweza nikasema rais wa Tanzania, kuweza kusimamia ili swala kidete ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kupata haki, kwa sababu vinginevyo bwana litaendelea kuathiri watu wengi sana. Lakini pia kwa huyu binti ambaye ameweza kufanyiwa kitendo kama hichi atazidi kupata pia, naweza nikasema zile mental illness, yani vile ugonjwa wa akili sometimes, na pia kumkuta pia sometimes kupata na maradhi mengine zaidi, kwa sababu watu sometimes wanatumia point kama weakness hiyo kuweza kumfanyia kama vile wanamhandalate kwa namna moja nyingine, kwa sababu huenda kama hawa watu wasipochukuliwa hatua watakuwa ndo watu wa kwanza pia kwa wanamhandalate kila siku, na mwisho wa siku pia ikaleta madhara makubwa sana. So wasanii wameweza kuonekana wakireact zaidi, lakini pia na idadi kubwa ya watu ambao wamekuwa na power kubwa kutoka hapa Tanzania wamekuwa wakireact zaidi ya hiki kitendo ambacho kimeweza kufanyika, ambacho of course kinaonekana dhahiri shahiri ni kitendo cha kinyama zaidi, kwamba watu wameanza kukosa ule ubinadamu wa kuweza kuchukuliana vile ambavyo inavyotakiwa, na mwisho wa siku wameweza kubeba zile tabia za wanyama ambazo of course hata wanyama wenyewe pia hawana hizi tabia. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kinazidi kuendelea. So kwa ama artist wamepaza sauti kuhakikisha hii haki inazidi kutendeka kwa huyu binti ambaye ameweza kufanyiwa kitendo kama hichi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.